Niko na Smart Visual Production. Leo ndo day one katika location. Nimekuwa na siku nzuri sana pamoja na hii kampuni kwa sababu ni kampuni kubwa, inafanya vizuri sana. Na tumekuwa na wakati mzuri wa kufanya shooting ya hizi video ambazo mnaziangalia. Changamoto ziko mbili tatu, I say tumeingia kuna chumba kilikuwa kina joto. Kilikuwa kina joto balaa. Lakini anyway ndio katika harakati za kufanya kazi iweze kuonekana kwa nzuri na itoke kwa ubora na uzuri kabisa kabisa. So
Nafurahishwa na pendo lako unavyonijali.
Fungua eh.
ndio hivyo tunaendelea, tunamalizia baada ya clip alafu and then tunatoka mahali hapa na kwenda eneo lingine.
Wewe ndiwe mfariji Baba.
Usiimbe, usiimbe, we waza.
Wewe ndiwe sioni hata cha kuimba.
Siku hii ya leo tumepata wakati wa kuja huku Kawe. Kwa hiyo tuko mahali hapa kwa ajili ya kuendelea kufanya recording ya hii album yetu. Ni nzuri sana. Album yetu ni nzuri sana kwa sababu na maeneo ambayo tumeyapata ni mazuri sana. Hapa naomba nirudie.
Stand by. Take two. Action.
Habari, Bwana Yesu asifiwe. Leo ni day 2, tuko location tunafanya video. Maneno yanaisha.
Nahisi tofauti moyoni, nifariji wapo Baba, hofu yote yatoweka, yeah. Nifariji wapo.
Hapo hapo. Hivyo hivyo, twendeni. Smile. Ukistaki swaga, smile.
Ninamshukuru Mungu kwa kila alichokiweka ndani yangu, kwa sababu isipokuwa Mungu yeye kuwa kila kitu katika maisha yangu na kuniwekea hiki kipaji alichokiweka ndani yangu, nisingekuwepo mahali hapa kuzungumza na wewe unayenitazama mahali hapo. Kwa maelezo mafupi, uimbaji nimeanza nikiwa bado mdogo tu sana. Yani kama miaka 6 hivi nilikuwa ninaimba Sunday school. Na hapo nilipoanza kuimbia, nimeimba, nimekuwa katika mazingira hayo ya kumjua Mungu, uimbaji, ingawa ilikuwa sio kitu serious sana kwangu mimi na wala sikujuaga wala kudhani kwamba nitakuja kuwa mwimbaji mkubwa wa kimataifa kama nilivyo sasa.
Kamera, kamera.
Lakini ninamshukuru Mungu kwa sababu alijua kesho yangu hata kabla sijazaliwa. Kwa hiyo hapa nilipo mimi ni kwa sababu ya neema ya Mungu ambaye amenifikisha mahali hapa. Rasmi uimbaji nimeanza mwaka 2005 nilipoingia kwenye mashindano ya Gospel Star Search na kupatikana kuwa mshindi wa Gospel Star Search nambari 1. Pale ndio nilipoanza rasmi uimbaji wa gospel na ndio nilipoendelea na huo uimbaji mpaka hivi leo. Hapo Kati shule na mambo mengine yalituliza kwanza huduma, nikawa ninaweka vitu vingine kipaumbele kwanza ili niweze kutimiza makusudi. Later on nimeweza kufanikiwa kumaliza masomo na vitu vingine viwili vitatu, and then sasa hivi ndo ni almost kama mwaka 2010 ndio nikaingia rasmi katika uimbaji wa nyimbo za Injili. Kwa sasa hivi sina album yoyote, hii ndio album ya kwanza ambayo nimeitoa. Unaweza kuniuliza kwa nini na umekuwa muda mrefu huo wote katika gospel. Well, ni kwa sababu nilikuwa katika kukua, ninakuwa kiroho na ninakuwa kimwili na ninakuwa kiakili. Kwa hiyo imefikia wakati ambapo ndio makusudi ya Mungu kuweza hii album iweze kutoka, ndio imeweza kutoka. Na sasa nimeolewa. Na ndio maana ninaitwa Jessica BM. Zamani nilikuwa naitwa Jessica Honore kwa sababu nilikuwa bado sijaolewa. Na kwa sababu muziki niliuanza kabla ya kuolewa. Kwa hiyo sasa hivi ninaitwa Jessica BM kwa sababu nina mume wangu ambaye anaitwa Boniface Magupa. Ndio maana nimetumia neno lile la mwisho BM. Okay, na nimeolewa mwaka juzi. Na sasa hivi nina mtoto mmoja ambaye anaitwa Praise. Ndio tunda na zao la ndoa yetu na ni zawadi kutoka kwa Mungu. Na kampuni ambayo nimeitumia katika kushoot hii video inaitwa Smart Visual Production. Ni kampuni nzuri, nimeifurahia kama jina lake lilivyo. Watu wake wako very smart. Kwa hiyo ndio maana kama unavyoona utaelewa kwamba ninachokizungumza ni sahihi kwa sababu kila kitu kiko very smart.
Nifarijiwapo nawe napata.